Sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Nashukuru serikali kwa kuruhusu niendelee na masomo na nimefanya mtihani, nimefaulu na imani nitaendelea na masomo yangu, nitafikia ndoto zangu.
Huyu ni mtoto mwenye umri wa miaka 16 aliyepewa ujauzito na mwalimu wake katika shule ya msingi Kilimo wilayani Misungwi mkoani Mwanza. Hapa amemshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa hatua ya kuruhusu kuendelea na masomo licha ya yaliyomkabili. Itakumbukwa Julai 3 mwaka 2023 liliibuka tukio la kuogofya na kushangaza lililotokea katika shule ya msingi Kilimo iliyopo Ukirigulu wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza, ambapo mkuu wa wilaya hiyo aliibua tukio la mwanafunzi wa darasa la 7 wa shule hiyo kupewa ujauzito na mwalimu mkuu. Ndiyo, sheria ilifuata mkondo wake kwa mwalimu huyo na iliahidiwa mwanafunzi aliyepewa ujauzito atasaidiwa kuendelea kutimiza ndoto zake. Sasa ni miezi 8 na siku kadhaa, mkuu wa wilaya ya Misungwi Paulchacha amemtembelea nyumbani kwao na mwanafunzi huyu kujiridhisha juu ya maendeleo yake. Miezi hiyo iliyopita tunaambiwa amejifungua salama salmin, tena mtoto wa kike, lakini pia akiwa ni miongoni mwa wanafunzi waliofanya mtihani wa darasa la 7 mwaka huu licha ya changamoto zilizomkumba.
Alisema alipewa ujauzito ule na mwalimu mkuu wa shule hiyo. Sisi kama serikali tulichukua hatua ya kumfikisha mahakamani na Mungu saidia, kesi ile inaendelea vizuri, bado ipo mahakamani, taratibu za kisheria zinaendelea. Lakini mtoto huyu tuliamua kumsimamia kwa kweli. Nashukuru kwanza pia mwalimu mkuu wa shule hii aliwapanga walimu wake wakawa wanakuja kumsaidia, kumpa material, kumsaishia kazi wanazompa, lakini kiukweli na kafanikiwa, tukamsimamia vizuri, akafanya mtihani wa darasa la 7 na matokeo yametoka ni kati ya miongoni ambao watoto wamefaulu vizuri kabisa. Hilo ni la kumshukuru Mungu. Lakini pili, kama ahadi tuliokuwa tumeitoa kama serikali, mtoto huyu tutamsimamia. Naamini ataanza form 1 mwakani vizuri tu bila matatizo yoyote na atasoma, kwa sababu na nyinyi mnashuhudia ni binti mwenye akili nzuri sana.
Taarifa za kitaaluma zinabainisha licha ya maswahibu yaliyomkuta mtoto huyu, lakini matokeo yake yanaonyesha amefaulu kwa alama B, akiwa ameshika nafasi ya kwanza kati ya wanafunzi wa kike 25 waliofanya mtihani wa taifa wa darasa la 7 katika shule ya msingi Kilimo.
Naitwa Mwalimu Delila Agustino Chambilo, mwalimu mkuu shule ya msingi Kilimo. Kwanza kabisa nilipofika huo mwezi wa 7 akiwa mjamzito Jenita, tulimshauri kwamba kuwa mjamzito unaweza kuwa mjamzito lakini ukasoma. Kwa hiyo tulikuwa tunakuja nyumbani hapa tunamfundisha, tunampa na mitihani. Akikosa tunamrekebisha. Kwa hiyo mpaka mtihani ulipofika alikuwa tayari ameshaandaliwa vizuri kwa kufanya mtihani. Na siku ya mtihani alikuja akiwa amechoka sana, lakini tulimwekea godoro akakaa kwenye godoro akakaa akafanya mitihani vizuri na amefaulu.
Jina naitwa Restuta Teofili, mlezi wa Jenita Jason aliyepewa ujauzito akiwa shule ya msingi Kilimo. Pia namshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa ushirikiano wake aliotupa tangu mwanzo hadi mwisho mpaka amefikia hatua ya kujifungua. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Alijifungua kwa operation lakini bado anaendelea vizuri. Hapo tunazidi kumshukuru mkuu wa wilaya, Mungu azidi kumpa nguvu kwa sababu yeye ametusaidia kwa kipindi hiki chote kigumu mpaka tunafikia hapa. Ya kwangu ni hayo tu machache, nazidi kumshukuru mkuu wa wilaya, Mungu amzidishie pale alipotoa.
Kwa kiongozi huyo imekuwa ni hali ya kutia moyo kiasi cha kutoa zawadi ya kumtia moyo juu ya matokeo haya.
Haya, sasa Jenita, ninakuletea hela hii binti yangu. Nakushukuru sana kwa kufanya mtihani vizuri, pamoja na kwamba ulikuwa na matatizo, lakini Mungu amekujalia, lakini kwa akili aliyokujalia Mwenyezi Mungu umefaulu vizuri.
Jimmy.
Sasa hela hii mamako ambaye anakulea atakusaidia kwa maana ya kufanya maandalizi ya kuanza form 1 mwakani. Utapata sketi, utapata shati, utapata viatu, lakini na mahitaji mengine ambayo yatakuwa yanahitajika, kwa sababu hatujapata ni wapi utachaguliwa na join instruction hatujapata. Nimemwambia mama yako anayekulea kishapata join instruction ataniletea matumizi yote yale atakayokuwa yanahitajika, basi Nitayatoa ya kipindi hicho. Sawa, pole sana.
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kilimo anatoa mtazamo mwingine juu ya mustakabali wa maendeleo ya mtoto huyo.
Tunashukuru kwa kuwa mwanafunzi wetu Jenita ameweza kufaulu na amejifungua salama. Lakini ombi langu kwa uongozi wa wilaya, tunaomba apangiwe shule ya bweni ili amwache mtoto nyumbani akilelewa na walezi wake, aende akasome bila mawazo, akakae huko bwenini. Kwa hiyo ndio ombi langu mimi.
Imewekwa wazi kesi ya mwalimu Charles Maige ambaye anatuhumiwa kumpa mimba mwanafunzi huyo bado inaendelea katika mahakama ya wilaya ya Misungwi. Asante kwa kuendelea kufuatilia News Update Media. Mimi ni Rashid Mlawa.